News.
Sina maana, sina nyumba, sina bodi nzuri, sina deal, sina akili, maisha si mazuri. Mimi kicheche, unanijua tabia vizuri.
Star wa muziki Mike T ambaye mbali na muziki anajishughulisha pia na biashara ya bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini, amejipatia shavu la kuzishirikisha katika tamasha kubwa la watu weusi huko nchini Australia. Mike T amesema kuwa amepata shavu hilo kutokana na kutumia mitandao vizuri kutangaza kile anachokifanya, akiwa na matumaini kuwa shavu hilo litasaidia kuongeza kipato kwa vijana wengi na pia kutangaza bidhaa za Kitanzania nchini Australia.
Kwa sasa hivi ninavyoongea kuna wafanyabiashara ambao wanasema wanafanya festival Australia. Mimi sikuwa naelewa kwanza Australia ni nchi ya watu weusi. Yaani ndio kwa mara ya kwanza nimeambiwa hivyo, nilijua ni ya watu weupe. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba kule blacks wako wengi, alafu wengi wametoka Afrika. Kwa hiyo festival wanaofanya hiyo ya Kiafrika watahitaji product hizo. Na walivyokuwa wanaona, unajua social media haina limitations sehemu yoyote, yani wana nani, watu ni rahisi sana kuwafikia yale matangazo. Kwa hiyo waliona na wamekuja vitu ambavyo mimi sina, wameniambia ututafutie wewe kwa sababu wewe ndio unayefahamu ili soko. Kwa hiyo nilichofurahi kwamba Kitaa Shop imetengeneza tena milango kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo na kuna watu toka Arusha, toka Mwanza na nini, najua wanazifanya. Unajua ile pita pita kipindi tunafanya music, kwa hiyo nilikuta na kupata connection ya watu wawili watatu. Kwa hiyo nadhani nao watafaidika sana na hichi kitu kinachoenda kufanyika Australia.
Nanukia nguo gani, rangi gani, mimi nakuvutia, lakini kwako hata kimoja mimi sikifahamu.
Mimi siwezi kuwa mbali naye sababu amenipenda mimi.
Star muziki na filamu Hemedi PhD Fernandes Papi amefunguka juu ya mtazamo mpya wa maisha yake, ambapo amesema katika umri aliofikia amebakiza miaka 3 tu kutengeneza maisha ya baadaye ambayo yatakuwa yanaeleweka zaidi kwa jamii. Star huyo ambaye kwa sasa na umri wa miaka 27 amesema kuwa akifikia umri wa miaka 30 mpango wake ni kuigeukia dini zaidi na kufanya shughuli kwa jamii ambazo zitakuwa zikimrejeshea heshima na thawabu zaidi.
Na miaka 3 tu inahitaji. Hiyo miaka 3 nilishapanga nikifika 30 aidha sijajijenga na kuwa ustazi nafundisha namrudia Mola wangu. Kwa hiyo nina miaka 3 tu ya kutengeneza career yangu na picha yangu ambayo itakuwa inaeleweka. So I have to be very careful and work hard. Kwa hiyo siwezi ku work hard kama nina majukumu mengi na ambayo nahusiana nayo, mengine nayahudumia, kwa sababu ni mtoto wa kiume. Kwa mwisho wa siku lazima niingie na choice moja ambayo nitakuwa napendana naye na kusaidiana naye kwenye shida na raha.
Gauni lenye thamani ya dola 150,000 sawa na shilingi milioni 270 za Tanzania alilovaa mwigizaji filamu wa kimataifa Lupita Nyong'o mwenye asili ya Kenya kwenye hafla za utoaji tuzo za Oscars limeibiwa katika chumba cha hoteli huko Hollywood. Gauni hilo lililobuniwa na Calvin Klein Collection na mbunifu Francisco Costa likiundwa na vito vyeupe vya asili lilichukuliwa kwenye hoteli ya London magharibi mwa Hollywood wakati Lupita akiwa nje ya chumba chake. Mwigizaji huyo ambaye baba yake ni mwanasiasa maarufu nchini Kenya, mwaka jana alishinda tuzo ya mwigizaji bora msaidizi kwa ushiriki wake katika filamu ya 12 Years a Slave, na siku ya Jumapili alitoa tuzo ya Oscars akiwa amevalia gauni hilo. Do, sasa mwizi aliliiba ataenda kuvalia chumbani kwake labda.
Oh yeah. Batman weed.
Matunda ya star wa muziki Banky W kusomea utayarishaji video huko Marekani yameendelea kuonekana, ambapo star huyo sasa amemaliza kazi nyingine mpya ya utengenezaji video ya msanii Shady ambaye wapo naye chini ya lebo moja. Uwezo mkubwa wa Banky W katika masuala ya usukaji video ndio alioaminisha uongozi wa Empire Mates Entertainment kumpa kazi kubwa kabisa ya kufanya video hiyo ya ngoma ya High ya Shady akishirikiana na muongozaji mwenzake Adasa. Mitaa kwa sasa inasubiri kwa hamu kazi hiyo ya Shady. Wakati huo huo Banky W akiendelea kufanya vizuri na video yake ya Loki ambayo ameiongoza mwenyewe na kumtumia mwanadada Melen Magese kutoka Tanzania kama model wake.
And it no concern nobody waiting we did.
Hello, it's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Okay, tunazigeukia Hala 5 Furahi Day.
Happy days, hala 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 5. Na picha ya kwanza inayofungua ukurasa ni hii hapa kutoka kwa mshikaji na kuambia toka pande za Nyasubi ndani ya wagumu tunadumu, call me Lazaro Laurent ndani ya E-Newz ya EATV. Shoutouts kwa Mama Balotelli wa TZ, Julius Mjenga akiwa Mtwara Technical, Riziki Minde wa Kwata Unity, John Kasanula na David Mnenegwa Jr anamaliza na hala 5. Isega Hamis from Mbeya TZ, hala na big ups kwa mafans wote wanaotizama E-Newz. Anatoa salamu pia kwa Wangingombe wote, ujumbe tufanye kazi, majungu sio mtaji. Poa sana. Namaliza na Jabir Zanda na Jackson Isdori wanakuambia chezea E-Newz wewe utadeki bahari kwa madekio ya swaga. Asante sana. Endelea kutuma picha vile vile video fupi kwa ajili ya Hala 5 kupitia anwani yetu ambayo ni enewz@eatv.tv. Otherwise enjoy your weekend, more face more flavor, na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5.
Hala 5 upo na mwenye mkali jini, unaangalia E-Newz with Nyalifa baby. Hala 5.
E-Newz.